Mimi nasema kwa sababu wakati mwingine haki ya mtu kama serikali tusipokuwa makini zinatosha mama. Zinatosha. Hiyo ndio bana. Sisi zikazidi hapa. Maana sisi wakuu wa mikoa zawadi mwisho 250,000. Ikizidi 300,000 peleka kwa rasi agawie wananchi. Mpaka hivi sasa kama unavyoona maisha ya wasanii yana changamoto nyingi sana. Filamu zao zinarushwa mitandaoni. Filamu zao zinarushwa YouTube. Zinarushwa kwenye channel mbalimbali. Wanatizama filamu. Lakini maisha yao ya wasanii bado yapo kwenye hali ambayo sio nzuri sana. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa nashauri mamlaka mbalimbali zinazoshughulika na wasanii pamoja na wizara, na mimi naakili kwamba nitashirikiana naye Mheshimiwa Waziri kwamba tutengeneze sera ambayo inakwenda kuwatetea wasanii. Sera hizo sasa zitakwenda kulinda haki zao, sio kwa maneno, kwa vitendo. Tumekuwa tukisema kwamba wasanii watapata haki zao, wasanii watapata haki zao, lakini bado kuna kazi ya kufanya kwenye haki za wasanii. Na kazi yenyewe ni kutengeneza sera ambazo zitakwenda kulinda kazi zao. Mtu atakuwa anaweza kutizama filamu na inalipiwa ile filamu, asilimia fulani inakwenda kwa msanii husika au kwenye kampuni husika ya wasanii ambao wanaigiza kwenye sekta hiyo au kwenye eneo hilo. Lakini jambo lingine ni swala la kuangalia mapato ya serikali. Tungeweza kupata pesa nyingi sana kupitia wasanii. Wao wangepata na serikali ingepata. Kwa mpango huu ni kwamba ni vyema kwenda kurekebisha hata ni sheria ndogo ndogo zitungwe na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuweze kupata haki za wasanii, lakini mbali na haki, lakini pia na kupata tija kwenye sekta hii au tathnia hii ya filamu Tanzania. Kwa hiyo naamini sanaa ni biashara, na biashara yenyewe lazima imnufaishe na msanii mwenyewe. Lakini jambo lingine, kuna kauli mbiu inasema filamu kuitizama. Sasa mimi nasema tusiseme filamu kuitizama peke yake. Tunaitizama lakini pia tuboreshe na maisha ya wasanii. Haya yatakuwa ni ya msingi sana kwa ajili ya kuwasaidia wasanii. Wasanii hawa ni Watanzania. Na kwa imani kubwa tulionayo kwa wasanii hawa, tunaamini kwamba kwa jinsi Mheshimiwa Rais jinsi alivyo na mapenzi mema na wasanii, maisha ya wasanii yanaenda kubadilika sana. Kwa uongozi makini ulioko chini ya Mheshimiwa Innocent Bashungwa na Katibu Mkuu Dr. Abasi, maana yake ni kwamba naamini yako mambo atayafanya kuhusiana na swala hili na sekta hii ya wasanii. Wengine toka wameanza, toka wasanii wakiwa toka wadogo mpaka wanakuwa wakubwa, maisha yao yako vile vile, hayabadiliki. Kwa nini yasibadilike? Kweli vyema kwa namna moja au nyingine. Mimi toka nimemjua Doki akiwa mdogo mpaka leo amekuwa mzee. Yaani yeye, yani na nani hata kutafuta Land Rover hana. Sasa lazima tuhakikishe kwamba haya maisha yake yanakuwa vizuri. Sasa kwa namna moja au nyingine, na yani unajua toka unakuwa mdogo mpaka unakuwa mkubwa. Sasa hali kama hii, mzee wangu hao tulikuwa tunakaa naye kule Tabata Mwananchi, tulikuwa tunaishi naye huyu mzee wetu. Basi naona nimepewa 10,000 hii. Utaongezea kinywaji. Asante sana. Yaani simalize pale sasa. Mimi nasema kwa sababu wakati mwingine haki ya mtu kama serikali tusipokuwa makini zinatosha mama. Zinatosha. Hiyo ndio bana. Sisi zikazidi hapa. Maana sisi wakuu wa mikoa zawadi mwisho 250,000. Ikizidi 300,000 peleka kwa rasi agawie wananchi. Sasa mambo kama haya mimi sitaki ikifika laki ngapi hapa rasi aichukue.